Bunge sasa wakiwa wanatafuta goli, ingia nao kwa kasi kubwa ndani huku, nafasi ya kupata goli lile, wanapata goli timu ya Bunge. Bunge wanatangulia kupata goli kipindi hiki cha kwanza, likifungwa na jezi nambari 9 Haji Mlenge. Haji Mlenge anaiandikia Bunge goli na kuwatanguliza mbele ya Machifu eneo Bunge lile. Kwa cross nzuri sana ile, na Haji Mlenge akanyosha moja kwa moja kwenye nyavu. Nafasi sasa kwa Bunge kupata goli lingine, piga chenga maridadi, atafanya nini yeye? Na kipa ametoka, piga chenga na golikipa, goli la pili. Goli la pili kwa Bunge likifungwa na Yona. Anaandika goli la pili Yona. Pata nafasi nzuri ile ya kupunguza mmoja baada ya mwingine na akaitumia vyema bila ajiz, akaweka mpira ule nyavuni. Imekuwa ni ngumu sana kwao machifu wa Tanzania, Umoja wa Machifu Tanzania kuweza kupata. Ana kasi sana mtumishi ule wa Bunge, lakini anadhibitiwa. Penalty. Penalty wanapata Bunge FC. Penalty na kwenda kupiga Ali King kama namuona vizuri, jezi nambari 10 ndio ni Ali King captain. Piga penalty maridadi kabisa, goli la tatu. Umoja wa Machifu Tanzania, mlima unazidi kuwa mrefu zaidi, unaonekana kama ni kilima cha kawaida kawaida kama mlima Usambara. Sasa umeongezeka urefu, umekuwa kama mlima Meru, na kama hawataangalia huenda wakajikuta na mlima Kilimanjaro wa kupanda hapa. Magoli matatu kwa timu ya Bunge. Timu ya Umoja wa Machifu Tanzania bado shughuli imekuwa nzito kwao. Kasi amezidiwa kule pembeni, sasa anaingia nao ndani, nafasi ya kupata goli la nne, penalti nyingine. Penalti nyingine anapata timu ya Bunge. Ali King anapiga juu kabisa, anapoteza penalti ile. Imeota mbawa penalti ile ya Ali King. Mheshimiwa mbunge, penalti yake imepaa. Yaani ukitaka kitu unanyosha kidole tu, nipe kile, lete hiki. Haya, nafasi nyingine tena kwa wabunge kupata goli lile, bado wanapapatuana wanapapatuana. Golikipa ametoka, nafasi ya kupata goli la nne, goli la nne. Goli la nne wanafunga timu ya Bunge, akifunga jezi nambari 9 upande wa timu ya Bunge, Haji Mlenge. Goli lake la pili leo, yeye ndo alifunga goli la kwanza kabisa. Cosmas Msira ndo mshambuliaji wao, lakini bado hatujaona makeke yake. Yeye ni chief kutoka Bukwaya Mara, Cosmas Msira. Nafasi nyingine tena kwa Bunge kupata goli la tano. Naam, goli la tano. Muda unavyozidi kwenda, wakati wa Bunge ndio damu inazidi kuchemka na kuongeza kasi. Upande wa Machifu kidogo, si ya kucheza mashindano, lakini kucheza angalau na wabunge na kupata walau sare kama sio suluhu. Unabadilisha upande huku, kisigino maridadi ile kwa Abdalla Chiza, anapita mwenyewe, anaingia nao ndani. Abdalla Chiza tumbukiza kubwa ndani huku, nafasi ile kutafuta goli la sita. Naam, goli la sita, goli la sita kifungwa na jezi nambari 18 ni Abdalla Chiza ambaye alipiga cross ile kamkuta mfungaji kwenye eneo zuri la kufunga. Timu ya Bunge ikaendelea kumiliki kabumbu. Sasa hivi wameamua kucheza tu kama mazoezi hivi kwenye eneo lao zaidi, nusu ya eneo lao, Amepenyeza pasi ndefu pembeni kule, nafasi ya kutafuta wiki nzima hii. Naam, imemkuta nafasi ya kufunga goli la saba, kwamba ni offside ama la, ngoja tuone. Ni goli, ni goli, japo Machifu alikuwa akiona kama ingekuwa ni offside, lakini ni goli la saba. Ilipigwa pasi ile, ndio alitokea nyuma, goalkeeper akajua ni offside, akasimama tena pembeni kabisa ya lango akitegemea huruma ya mwamuzi, lakini mwamuzi anamwambia hapana, ni goli halali.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.